Ni goli.
Dhulma hichi ni kituko cha kupingwa na tusikiache hivi hivi.
Hichi walichofanyiwa Young Africans ni cha kupingwa na wala hakihitaji utetezi wowote. Young Africans wamedhulumiwa,
Yani hicho walichofanyiwa Young Africans nakumbuka kama walichofanyiwa mwaka 69 na Asante Kotoko, ile ya kurusha, maana walikwenda sare tasa ile
ni cha kupingwa.
Yanga.
bila bila na Kotoko ile,
Ndio.
Yanga.
ikabidi warushe shilingi, maana mechi ikaenda ikarudiwa, imerudiwa, hamna bado pacha, ikabidi irushwe shilingi shilingi.
Maulid, irushwe shilingi.
Kumbe sisi tulishapata, lakini jamaa akawahi kushangilia. Ndio taarifa inasema wakadhuluma.
Aya, wakatudhulumu.
Bwana wewe, ndio mambo kama haya bwana.
Sasa Maulid, hichi
Hiyo ni kwa sijui hiyo.
Ndio tumekupa leo hiyo.
walichofanyiwa Young Africans juzi ni cha kupingwa na hakikubaliki kwenye mpira wetu Afrika kiujumla.
Sawa.
Timu zinaweka jitihada zao kubwa sana, watu wanatumia nguvu zao nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Pengine hii ilikuwa ni nafasi ya Young Africans kuandikisha historia na labda hata kwenda kuchukua taji lenyewe.
Ni kweli.
Huwezi kujua nini ambacho kingetokea hapo mbele, wangepewa faida yao ambayo walistahili. Wamefunga goli halali kabisa, lakini limekataliwa.
Ndio.
Ile situation ingeweza kueleweka kama waamuzi wote ambao walikuwa wanahusika na ule mchezo wasingepata picha ya marudio yoyote. Lakini kama walikuwa na advantage ya kurudia lile tukio zaidi ya mara mbili, manake ule referee alisimama muda mrefu sana, mchezo ulichukua time kidogo kurejea. Kwa hiyo walichukua muda kidogo kurejea lile tukio.
Sana.
Wana video assistance referee, wanarudia lile tukio, mpira unaonekana kabisa umedundia ndani. Why not watu wasirudi kati? Wanaamua kusimamisha lile goli lisiwe goli. Kwa hiyo hakuna excuse yoyote, yani wale wameamua tu kwa maksudi yao waidhulumu Young Africans kwa ajili walipata video za mrejeo, wamerudia zaidi ya mara mbili mara tatu, wameona kabisa mpira umedundia ndani, lakini bado wakaamua kusema kwamba lile sio goli.
Ndio.
Mimi naelewa excuse ya mwamuzi kusema kwamba hakuona ulazima wa yeye kwenda kule kwa ajili wale ambao walikuwa wapo kwenye chumba cha VAR walishampa majibu ambayo yanaeleweka. Lakini kitu cha kujiuliza, wale ambao wapo kwenye ile room ya VAR hadi wanampa mwamuzi yule mkuu hayo maamuzi kwamba lile halikustahili kuwa goli, manake wao wamejihakikishia kwamba lile halikuwa goli na walikuwa na uhakika 100% kwamba lile halikustahili kuwa goli. Wangekuwa na doubt yoyote, wangekuwa na vijiulizo vyovyote, wangemwambia mwamuzi wakati, bwana, sisi tumeliangalia hili lakini kwetu limekuwa gumu, wewe njoo ujiridhishe mwenyewe nini ambacho utaamua.
Unaona bwana, yani wewe Nasiri hapo umezungumza kweli vizuri kweli kweli. Kwa sisi kwa macho yetu.
Kidogo tumeshindwa kupata majibu ya hili, njoo wewe uamue.
Hebu njoo na wewe kwa jicho lako wewe, sababu wewe
Yani
Sasa hadi wale wameamua vile, wameamua kwamba lile lisiwe goli, na wao wanarudia kule na wakajihakikishia kwamba lile sio goli kwa 100%. Manake wameamua kufanya dhulma ya wazi. Wangekuwa wanajihisi wao hawapo sehemu nzuri ya kuamua lile, wangemwambia mwamuzi wakati, lakini hadi wameamua vile na kweli mpira umedundia ndani, wale jamaa wameamua tu kuidhulumu Young Africans.
Na kabla ya hiyo mwamuzi smart alichotakiwa kufanya pale, kwa sababu pale kuna maamuzi ya kuangalia kwenye VAR.
Ndio.
Mwamuzi smart alitakiwa kwanza kukimbia kwanza kwa msaidizi wake na yule wa kule pembeni, anateta naye, vipi bwana, vipi unaonaje?
Yeah.
Mimi nafikiri bwana, mimi nafikiri hivi hivi hivi. Unatoka pale
Maulidi,
kama goli hivi.
unarudi sasa unasikilizia kule kwa kama yeye unasikilizia.
Kama goli hivi. Kama mbona ni kama goli hili?
Ngoja.
Hebu vipi?
Unasema no, ngoja nikimbilie kwenye VAR.
Kwenye VAR.
Mwamuzi unatakiwa uwe busy muda wote. Wewe mwamuzi umekaa hivi tu na wewe una
kote huko Maulidi, kote huko kuna protocol, sio unafanya tu kwa sababu mfano yule
protocol. Wewe ndio mwamuzi wa mchezo.
kwa line 1 kama goli angerudi kati mwenyewe, naogopa kama goli angekuwa amekubali goli mwenyewe, ungeona amerudi kati
Protocol ipi anayotaka?
Wewe kibendera nyosha.
kwamba.
Bwana, zipo taarifa sisi, zipo taarifa za chini chini zinasema yule mwamuzi mwenyewe.
Wewe sasa ngoja niwaambie Maulidi. Unasikia?
Kibendera
Ziko taarifa za chini chini bwana, na hizi tumezipata, sio za kudere,
Za chini chini. Sasa.
hizi ni
kwamba yule mwamuzi mwenyewe ameomba radhi.
Sports Arena.